Na nikisalia katika muktadha huo huo, wanafunzi nchini leo wamejipata katika njia panda wasijue iwapo watarejea shuleni ama la, baada ya chama cha walimu KNUT kutangaza kusitisha mgomo ulioratibiwa kuanza rasmi hii leo, huku chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET kukiendelea na mgomo wenyewe baada ya Wizara ya Elimu kuwashauri wazazi kuwarejesha wanao shuleni na kuahidi kutatua changamoto zinazowakabili walimu humo nchini. Nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei na taswira kamili ya taarifa yenyewe.
Kwenye baadhi ya miji humu nchini, wanachama wa KUPPET wameandamana hadi kwenye afisi za tume ya huduma za walimu TSC kuwasilisha lalama zao, wakisisitiza kwamba hawatarejea kazini hadi wakati ambapo serikali itashughulikia matakwa yao. Miongoni mwa kaunti zilizoandamana ni Bungoma, Kisii, Kitale, Eldoret na Mombasa.
Choka kufanyishwa kazi kama punda, na imefika mahali tunasema kwamba punda amechoka. Heshimiwe. Minet inaua walimu sana sana sana. Kwa hiyo tukienda hospitalini unakuta mwalimu anakaa pale anaambiwa ngoje confirmation, ugonjwa utangojea? Hatuwezi kubali kufanyiwa hivyo. Kwa hivyo tumesema kama walimu wa Mombasa, sisi hatutauziwa uoga na tutasimama na walimu wa JSS. Mughals power! Power! Mughals power!
Kwenye kaunti ya Kisii, katibu mkuu wa KUPPET Jared Kinyanjui amesema kwamba KUPPET haitatishwa wala kushawishiwa kusitisha mgomo huo. Miongoni mwa maswala ambayo wanataka yashughulikiwe ni pamoja na kutekelezwa kwa mkataba wa maelewano, kupandishwa vyeo, kuimarishwa kwa bima yao ya matibabu, kuajiriwa kwa mkataba wa kudumu na wenye pensheni kwa walimu wa sekondari ya msingi JSS, miongoni mwa wengine.
Kuwa na maagano na serikali kwamba ikifika Julai mwaka huu walimu wa Kenya, karibu katibu, walikuwa wapewe mshahara wao the second phase ya CBA. Serikali haijatupa hizo pesa.
Aidha, wanachama wa KUPPET kwenye kaunti ya Trans Nzoia wakiongozwa na mwenyekiti wao Eliud Wafula waliandamana hadi kwenye afisi za TSC mjini Kitale kuwasilisha lalama zao, hali sawia ikishuhudiwa jijini Eldoret na Nakuru.
Iliweka mgomo, KUPPET ilipeana notice ya mgomo siku 7 zilizopita na huo mgomo umeanza, na tunataka kuchukua nafasi hii kushukuru KESSHA, the head teachers ambao wamehakikisha kwamba shule hazijafunguliwa leo. Mkitembea around mtaona shule zote 400 hazijafunguliwa leo, na zile mikutano zilikuwa leo zimehairishwa. Wazazi wameitikia mwito wa kuunga mkono walimu na kuhakikisha kwamba leo watoto katika shule za upili hawajapelekwa shule. Kwa hivyo ni sababu sasa ya serikali kuchukua hii 9 point agenda ambazo tumeandika hapa kuhakikisha kwamba zimetimia. Hiyo moja ni hiyo peke yake kwamba 20 CBA hiyo ni kuimplement the second phase ambayo iliwekwa kotini na ni sheria.
Nyuma ni kwenda mbele mpaka wakati serikali itatusikiza. Isipotusikiza, sisi tunasema wanaweza kupelekea wale watoto askari waweze kuwafunza, wanaweza kufunzwa na ulimwengu. Sisi hatujali tena.
Baadhi ya wazazi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wanahisi kwamba wanafunzi wangesalia nyumbani hadi pale ambapo mgomo huo utasitishwa kikamilifu baada ya idadi ndogo ya wanafunzi kushuhudiwa katika shule mbalimbali. Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.